Habari ya mchana madam.
Salama sana.
Uko poa?
Niko poa.
Hata mimi niko poa.
Eh, naitwa Maureen.
Naitwa aje? Umeokoka?
Nimeokoka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko na kaswali hapa kamoja kadogo sana. Ningependa unisaidie kujibu.
Ni sawa.
Wanasema ati nikipatana na msichana, mimi nikipatana na msichana mwenye hajaokoka, hakuna haja nikuwe na yeye kwa sababu sitafaulu kumchange. Ama yaani nikipatana na watu hawajaokoka, mimi kama mtu nimeokoka, hakuna haja kukuwa na wao hata kuwa na uhusiano na wao kwa sababu siwezi wachange. Wewe unasema aje kuhusu hiyo kwa upande yako?
Umesema ukipatana na msichana hajaokoka huwezi mchange.
Eh, huwezi mchange hata ukue hata afanye nini huwezi mchange. Sasa sijui wewe unaonaje?
Unaweza mchange, lakini mi venye najua kubadilisha mtu ni Mungu huwanga anabadilisha.
Eh.
Wewe hauna uwezo wa kumbadilisha. Hivyo ndivyo naweza kuambia.
Kwa hivyo sipasi kukaa na mtu mwenye hajaokoka.
Unafaa kukaa na mtu mwenye anaokoka polepole, ukimwongelesha unaweza mbadilisha akili. Ukimwombea Mungu atamguza.
Na what if nilipatana na yeye kwa bar na alafu ameokoka? Ni mtu anaweza badilika kweli kwa sababu najua inakuanga na majira.
Ndio, unaweza. Ndio. Lakini mbona ulikuwa kwa baa ukifanya nini?
Labda ni historia yake ilinipatia.
Hata wewe umeokoka kweli?
Eh, eh, mimi nimeokoka.
Umeokoka kweli? Lakini ulikuwa unafanya nini kwa baa?
Si labda nilikutana na yeye nje, sio kwa bar. Nikakutana na yeye tu nje, mimi nikiwa shughuli zangu.
Nje ya bar.
Tuseme hata kama niko barabara ama kazi ilitukutanisha, alafu sasa hiyo ni historia yake.
Kama unaenda kwa baa, tafuta mwenye anaenda kwa baa pia. Kwa baa, tafuta pia wa baa.
Eh, lakini kama si wa bar,
Eh, wa kanisa, kanisa tafuta wa kanisa.
tafuta wa kanisa. Kwa hivyo unaambia aje hawa watu, mtu wa kanisa atafutane na mtu wa kanisa.
Eh, wa baa tafutane na wa baa.
Oh.
Sawa.
Asante via tukutane next time. Toa comment useme inasema aje.